Juzi nafikiri kama sikosei, mwezi huu tume iliyopewa kazi na rais ilikabidhi ripoti. Ndani ya ripoti ile tume imeeleza wazi kwamba watu waliokufa kutokana na vurugu walikuwa watu 500 waliokufa, lakini kadhalika uharibifu wa mali uliotokea ni mkubwa sana. Takribani sheli zaidi ya 40 zimechomwa moto. Mali za watu, maduka ya watu yameporwa na vikundi vya kigaidi ambavyo wenyewe walikuwa wanasema wanaandamana. Lakini mimi niwaulize swali, hivi mtu anayeandamana anachoma moto sheli, anachoma vituo vya mwendokasi, huyu ni mwandamanaji kweli? Na nataka nikwambieni ukweli, hapa Magomeni wanajeshi walifanya kazi ya kuwazuia watu wasiingie Kariakoo, na pale kwa mkuu wa mkoa walisema inatosha, hapa sasa hamwezi kwenda tena. Hii inamaanisha nini? Wangefika Kariakoo leo hakuna nchi, maduka yote yangepigwa moto, uporaji ungekuwa mkubwa, na walikuwa wanasema wanakwenda feri kulipua matanki ya mafuta ili nchi iparalyze, ishindwe kujiendesha. Na kikundi kingine kilikuwa kinaelekea Kinyerezi pale ambapo unazalisha umeme wa gesi, wakalipue mfumo wa umeme wa gesi, nchi isimame. Hawa kweli ni waandamanaji kweli? Hawa walikuwa ni magaidi. Kwanza hata kuwafungulia kesi za uhaini, nafikiri serikali ilikosea, ilitakiwa kesi ya ugaidi. Hivi ni vitendo vya kigaidi. Leo watu wa Mbezi mpaka leo wanapata shida ya usafiri shilingi 7,000 kwenda Mbezi. Mwendokasi haijarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini mimi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, ikiwa Rais Samia amekiri, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba amesikitishwa na yaliyotokea na ni matamanio yake kwamba isitokee tena katika historia ya Tanzania. Amesema hakusema? Kama amelisema hili sasa, ni zamu ya vyama vya siasa Chadema, ni zamu ya askofu au tuseme katibu mkuu wa TEC Bwana Kitima, walaani vitendo vya uhalifu vilivyofanywa na makundi ya waandamanaji. Lazima walaani, kwa sababu siku zote nao wanazungumzia upande mmoja, lakini upande huu ushakiri kwamba mauaji yametokea na serikali imesikitishwa. Sasa hivi ni zamu ya ndugu zangu sasa nao wakiri, walaani mauaji. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilani matendo yaliyofanywa na hivi vikundi vya kigaidi. Na kama wasipofanya hivyo, tuna mashaka pengine nao walikuwa nyuma ya haya majambo. Tuna mashaka. Na mimi nasema ile tume, ndio maana rais akasema kwamba ile tume ni tume ya rais, yaliyomo yasitolewe nje. Lau yakitolewa nje tutakimbiana hapa. Ile inaitwa Pandora box. Kuna hadithi ya Kigiriki inasema, maana Wagiriki ni wapagani, lakini walikuwa wanaamini hadithi ya Pandora box. Wanasema mwanadamu wa kwanza Kigiriki alikuwa anaitwa Prometheus, ni kama Adamu, kama simulizi yao ya kipagani. Lakini alikuwa na mke wake. Sasa huyu mwanamke wake alikuwa ni mbishi, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa, akaenda akafungua ile boksi. Alifungua ile boksi tu, matatizo yote yakajitokeza, majanga, wizi, ujambazi yakajitokeza. Ndio maana Samia ameamua kuwasitiri. Amesema ile tume ikimwagwa hapa tutakimbiana, kuna watu wamehusika. Tunao ushahidi, watu walikuwa wanakaa Msimbazi wakipatanisha hicho chama kati ya Tundu Lissu na mwenzake wapatane. Kiongozi mkubwa sana wa nyumba ya ibada.
Niliomba Watanzania kuwa na utulivu, kuheshimu mamlaka iliyopo madarakani. Nilisema kupiga kura ni haki ya mtu, lakini kufanya vurugu ni uhalifu. Nikasema ni vizuri ukajitokeze ukapiga kura, kwa sababu ni haki yako ya kimsingi. Lakini ukiona kama haki hiyo sio muhimu sana kwako, baki nyumbani, usijitokeze kufanya vurugu, kwa sababu nchi hii ina vyombo vya dola. Ukifanya vurugu, Watakuwajibisha. Niliomba sana, nikawasihi sana, msiwasikilize wachache wanawadanganya, wanawaambia muandamane, wenyewe hawatokei mstari wa mbele. Mtakaoumia ni nyinyi. Leo kuna mambo kama yale yale yanaanza tena kujirudia. Wanaanza kusema tena habari ya maandamano, tutokee tuandamane, tukaandamane. Ndugu zangu wa Tanzania, mmesahau leo tu, mmeshasahau iliyotokea Oktoba hapo 29, mmeshasahau tayari. Tujifunze kwa yale yaliyotokea, tusipende yarudie yale. Hili ni tatizo, ni hatari. Tukumbuke tulikaa lockdown siku ngapi zile? Siku 5. Kilo moja ya unga ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Na ukienda unauziwa kilo hii moja, haijalishi mko wa 7, kwa 10, kwa 20, utauziwa kilo moja shilingi 5,000. Hali ilikuwa mbaya. Siku 5 tu. Hatujifunzi. Anatokea mtu anasema tuandamane, tufanye vurugu tena. Hapana. Hapana. Tusipende kurudi kule tulikotoka. Watu kama hawa wanapaswa kupuuzwa. Tuwapuuze. Tuachane na wanasiasa ambao wanataka kuligawa taifa hili. Tunapenda siasa. Tunapenda siasa. Lakini siasa za kutugawa hapana, hatukubaliane nazo. Siasa tunapenda, lakini siasa za kutugawa hatukubaliani nazo. Haijalishi nani atafanya siasa hii au upande gani, hatutakubaliana nao kabisa. Awe ni CCM, iwe ni Chadema, iwe chama gani, akifanya siasa za kutugawa huyo tunamkataa. Lakini akifanya siasa za kutuweka pamoja tutashikamana naye. Niwaombe Watanzania, naomba sana kwenu, eleweni hili, tuna wajibu wa kuilinda nchi yetu. Nchi hii ni ya kwetu. Mimi ni Mtanzania, kwetu hapo karibu tu hapo kijijini. Yaani likitokea la kutokea sina pa kukimbilia, ni hapo tu. Hao nao wadanganya, likitokea la kutokea wana mahali pa kukimbilia. Na wakati mwingine wanafanya vurugu, watoto wao, wake zao, familia zao haziko hapa. Wewe na mimi tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tuna wajibu wa kuilinda nchi hii. Mimi najivunia kuzaliwa kwenye nchi ya Tanzania. Najivunia sana, najivunia na nafurahi kwa Mtanzania. Kwa sababu moja, nchi hii haina udini. Sisi unaona hapo tulipo tuna Wakristo na Waislamu, tuko pamoja. Tunaongea lugha moja. Naipenda nchi yangu. Haina udini. Mbili, haina ukabila. Siwezi kwenda sehemu fulani akasema tukusaidie kwa sababu si kabila letu. Nchi hii haina ukabila. Kwa hiyo nafurahi kuzaliwa kuwa Mtanzania. Kwa hiyo kama nikifurahi kuwa Mtanzania, basi na wajibu ya kulinda Tanzania. Sitakuwa tayari kuambatana na yeyote yule ambaye ana kusudi, ana malengo ya makusudi kugawa au kupoteza amani hii ya Tanzania.